Hivyo basi Mtume hakuacha kitu ila alishakitolea miongozo. Vilivyokuwa vizuri kavitolea miongozo watu wavielekee, na vilivyokuwa vibaya amevitolea miongozo watu wavikimbie. Miongoni mwa mambo tunayostafidi ni maono ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume hizi zama zetu hizi alishaziona siku nyingi sana. Yanayotokea hivi sasa alishayaona siku nyingi sana. Moja miongoni mwa alama ya kuwa alishayaona, pokea hadithi hii inayotoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu wa arda. Abu Musa anasema hivi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna baina yaday as-sa'a fitana kaqita'i al-layli al-mudhlimi yusbihu ar-rajulu fiha mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira alqa'idu fiha khayrun min alqa'imi walqa'imu fiha khayrun min almashi walmashi fiha khayrun min as-sa'i fakassiru qisiyakum waqatti'u awtarakum wadribu bisuyufikum alhijara wa in dukhila ala ahadin minkum falyakul ka khairi ibnai Adam. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 1400 na iliyopita alielezea hali ya maisha ambayo hivi sasa tunaishi. Alisema hivi, inna baina yaday saa, kikifika kipindi kiyama kinakaribia, kwa maana bado muda mchache sana kiyama kiingie. Fitana kaqitai laili mudhlimi, kutakuwa na vitu vinavyoitwa fitna. Fitna ni nini? Fitna ni ile hali ya kuchanganywa haki na batili katika kiasi ambacho ni vigumu sana mtu kwa akili ya kawaida kuweza kubaini kwamba hii ni haki na hii ni batili. Yaani watu watalazimisha batili kuivalisha nguo ya haki na kuitetea, kuinusuru, kuipambania, na kila mmoja akiona atasema hii ndiyo haki, huu ndiyo ukweli. Na italazimishwa batili, uongo kuvalishwa nguo, italazimishwa kweli kuvalishwa nguo ya uongo, na kila atakayeona atasema kwamba huu ni uongo. Sasa watu watavurugwa, watu watachanganywa katika ngazi za familia. Inaweza likazushwa jambo baina ya mke na mume, likatengenezwa likawa kubwa, haki ikaonekana kuwa ni batili, batili ikaonekana kuwa ni haki. Watu wanaopendana, wanaothaminiana, wanaoheshimiana, inaweza likazuliwa jambo, watu wakaparaganyika. Lakini si katika ngazi ya familia tu, bali mpaka Katika ngazi za uongozi, yawezekana likazushwa jambo, yule aliyekuwa imamu katika msikiti wenu akavalishwa nguo ya batili, nguo ya kukosa maana, nguo ya kutokuwa na heshima, heshima yote ikamuondoka, na ile iliyokuwa batili ndiyo ikaveshwa nguo ya haki, watu wakavurugana. Hii ndiyo maana ya fitna. Angalia Mtume alivyokuwa fundi, akaongeza kipande kinachofuata, akasema namna hayo mabalaa yatakavyokuwa yanachomekwa katika ngazi za kijamii, ule ujio wake kakitai laili mudhlimi. Katengeneza tashbihi hapa, yatakuwa yanafululizana, yatakuwa yanakuja kwa mfululizo kama kinavyoingia kiza cha usiku. Sisi sote ni mashahidi, usiku unapoingia unaanza kidogo kidogo, lakini kullama shtadda lailu shtadda dhalam, kila usiku unapoongezeka na kiza ndiyo kinaongezeka. Sasa haya mabalaa, hii mitihani katika ujio wake yatakuwa yanakuja hivi hivi. Tusidhani kwamba tunakokwenda ni nafuu kulikoni tulipokuwa sasa, bali tunakokwenda ni kubaya zaidi kulikoni tulivyokuwa sasa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwanza katoa habari, kwa maana anawaamsha watu wajue hiyo ndiyo hali tuliyokuwa nayo sasa na ndiyo hali tutakayoendelea kuishi nayo. Ukiwa mwalimu, baada ya kuwaelezea watu nini kilichopo, au ukiwa daktari, baada ya kumwelezea mtu nini anaumwa, unatarajiwa sasa kutoa tiba na miongozo namna gani tunaweza tukanusurika na hayo. Mtume akasema hivi, alqaidu fiha khairun min alqaimi. Yakishakuja hayo mabalaa, kila mmoja yatamkuta katika weko aliloketi nalo. Ukija huo mtihani umekukuta umekaa chini, basi baki hapo hapo kwanza, usinyanyuke, tulia hivyo hivyo. Sawasawa na watu tukikaa hapa tukasikia sauti ya bunduki imepiga, usikurupuke kukimbia kwanza ukanyanyuka hivi. Yawezekana katika kunyanyuka kwako ndio unaisogezea kichwa. Alqaidu fiha khairu min alqaimi, aliyeketi ni bora zaidi kulikoni yule atakayesimama. Baki hivyo hivyo. Umeletewa habari, tulia hivyo hivyo, usibadilike ule muweko wako wa mwanzo baina ya wewe na huyo, baki hivyo hivyo. Lakini likikukuta umesimama, basi alqaimu fiha khairu min almashi, yeye ni bora kuliko yule atakayenyanyua mguu akaamua kutembea. Usisogee, yani simama hivyo hivyo. Lakini walmashi fiha khairu minasai, na yule limemkuta akiwa anatembea kwa kawaida ni mbora kuliko yule atakayeongeza spidi katika kukimbia. Ndiyo utaharibu. Kwa hiyo hapa ametoa mwongozo namna gani unatakiwa uwe makini zaidi. Lakini binadamu ni binadamu, yawezekana hali hiyo ya kujidhibiti ikakukosa wewe. Anawasaidiaje Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wale ambao yawezekana wameshachukua hatua na kufanya mengine? Akaendelea kutoa mwongozo mwingine, Akasema fakasiru qisiyakum waqati'u autarakum wadribu bisuyufikumul hijara. Yawezekana ulihamaki wewe, ulishindwa kujidhibiti baada ya kusikia tukio fulani kwa mtu unayemwamini, kwa kipenzi chako, kwa rafiki yako, fitna zile zimekuathiri. Kwa watu wa zamani silaha zao zilikuwa ni mishale, pinde zile na kamba naweka mkuki, lakini silaha zao zilikuwa panga, ndio silaha. Kwa hiyo Mtume alizitaja silaha hizo, lakini ni mbabi tamthili, katika njia ya kutolea mifano. Yawezekana ulihamaki ukawa umeshavuta kamba ya upinde ukapachika katika upande mmoja, lakini ushachomoa mshale wako umeupachika katika upinde wako. Mtume hajamuacha huyu kwa kusema kwamba kama ulishajiandaa kivita basi sawa. Mtume akasema fakasiru kisiyakum, vunjeni pinde zenu, sio rudisha ndani. La, kurudisha ndani yawezekana Ibilisi akakushawishi ukauchukua kwa mara nyingine, bali alisema fakasiru kisiyakum. Tena hakusema faksiru. Wale wataalamu wa lugha wanaweza wakaona tofauti hapa. Ukisema iksir, vunja, yaweza ule upinde ukauvunja kipande kimoja tu ukauweka, lakini ukivunja kipande kimoja yawezekana Ibilisi akarudi kwa mara nyingine, ukauchukua ukaunganisha, ukapiga na mpira ukautumia hivyo hivyo. Katika kuua kabisa hilo akasema fakasiru kasara, kwa maana vunja kipande kipande. Hata kama Ibilisi atarudi kwa mara nyingine, ujikute unajuta na kuuma kidole tu, ningekuwa sijavunja vunja upinde wangu mimi ungenikoma wewe. Ndiyo hii fakasiru kisiyakum, vunjeni vipande vipande hizo pinde zenu. Lakini sio upinde tu, ukibakisha kamba yawezekana ikawa rahisi ukatafuta mti mwingine, kwa kuwa kamba bado iko. Waqati'u autarakum, na vile vile kateni kateni vipande vipande kamba inayoshikia ule upinde wenyewe. Yani hakikisha hutunzi silaha kwa fitna ulioletewa. Lakini unaweza ukapoteza hivyo. Kuna panga ulishalinoa, akawageukia na wale walioshika mapanga wale, akawaambia, na nyinyi ambao mmeshaziandaa panga, sio mzirudishe katika ala, la, mnatakiwa muue makali ya panga zenu. Mtayaua kwa namna gani? Wadhribu bisuyufikumul hijara, nendeni mkapige mawe kwa kupitia panga zenu. Yani chukua upanga wako, lielekee jabali, piga pale, hakikisha makali ya panga yamekufa kiasi Ibilisi akirudi kwa mara nyingine akukute silaha yako haina kazi tena. Hiki ni kipande cha pili ambacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwageukia hawa ambao wameshaanza kwa namna moja ama nyingine kuanza kuchukua hatua. Lakini hakuishia hapo, akasema haya ni kwa huyu ambaye anataka kushambulia. Je, mimi ambaye sasa nimeshashambuliwa nifanye nini? Yaani wewe ndio umeshaletewa fitna kuhusu mimi, unataka kushambulia kwangu, ndio umepewa mwongozo huo.
Mimi sasa ambaye umeshanishambulia wewe nifanye nini? Akamgeukia na huyu akasema, wa in dukhila ala ahadin minkum, ikitokea labda huyu niliyemwambia avunje upinde wake, akate kamba yake, auwe makali ya panga yake, kashindwa kuyafanya hayo, akaamua atumie wewe huku mtu wa pili, na wewe ufanye nini? Akasema ikitokea mmoja wenu ameshambuliwa, yeye bado anatakiwa afanye nini? Falyakun ka khairi ibnai Adam, awakumbuke watoto wa Adamu wawili, Qabil na Habil. Watoto wale, mmoja alitaka kumdhuru mwenzie. Alisemaje aliyetaka kudhuriwa? Alimwambia, la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilaika liaktulaka inni akhafu Allah rabbal alamin. Tazama weko la kilugha, la in basatta ilayya yadaka. Ingekuwa mimi ndiye ninayetengeneza ibara hii, ningesema la in basatta yadaka ilayya, ningeanza kumtaja mafuulu kwanza. La in basatta yadaka, ikiwa utaunyosha mkono wako, ilayya, kuninyoshea mimi, ma ana bibasitin yadiya ilaika, mimi sinyoshi mkono wangu kukunyoshea wewe kwa sababu kadha wa kadha wa kadha. Lakini kwa umuhimu amecheleweshwa huyo mafuul. Allah akasema la in basatta ilayya yadaka, ikiwa utaninyoshea mimi mkono wako, litaktulani, ili uniue, ili unidhuru, fanya ma ana bibasitin yadiya ilaika liaktulaka, mimi sirudishi, mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa nini? Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukiitazama hadithi hii na wakati tuliokuwa nao, kama kuna haja hasa ya kuitumia hadithi hii, basi wakati tuliokuwa nao ndio wakati sahihi kulikoni wakati mwingine wote ule, sababu wakati wa sasa ndio wakati ambao dunia imevurugika kabisa kabisa. Kila siku mitihani inaongozwa na inasambazwa na mambo yanaharibika. Lakini kama nilivyowaambia, Mtume yeye ni mwalimu, huwa anafundisha kwa maneno, lakini pili anafundisha kwa vitendo. Hebu baada ya kuwa ametufundisha hapa kwa maneno, tumwache atufundishe kwa vitendo. Ukimtazama Mtume katika hali ya kufundisha kwa vitendo, chukua tukio la Alwalidu ibn Uqba. Alwalidu ibn Uqba ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye huyu alipewa kazi na Mtume ya kwenda kukusanya zaka kwa Bani Mustaliq, na watu wa tarehe wanasema kulikuwa na sintofahamu baina yake yeye na wale watu wanaokwenda kukusanya zaka. Amefunga safari, anakwenda kukusanya zaka. Bani Mustaliq ni wapya katika Uislamu. Baada ya kusikia Mtume amemwagiza kijana wake kuja kukusanya zaka, walifurahi sana, wakaona alhamdulillah, Uislamu wetu umekubalika na hata mali zetu zinaonekana kuwa ni nzuri mpaka zinapokelewa na Mtume kuingizwa kwenye zaka. Waliandaa sherehe, furaha ya kumpokea huyo mjumbe anayekuja kuchukua zaka. Lakini Bani al-Mustaliq walikuwa ni watu desturi zao huwa wanatembea na silaha kama ndugu zetu wa Masai, wa Mang'ati na mfano wao. Kwa kuwa wana tamaduni hizo na sherehe zao za namna hiyo, yule bwana anapokuja akaanza kusikia mayowe, kelele zile za furaha, mikuki imenyanyuliwa juu, panga zinagongwa panga kwa panga huko, mashoka yanalia. Yule bwana anakaribia, akaona hali imekuwaje? Mimi nakwenda kukusanya zaka, watu wamejipanga kwa ajili ya kunidhuru. Akikumbuka zaidi kuna sintofahamu baina yake na wao, akaona hapana, hawa wanahitaji kuja kunidhuru mimi. Pale pale akageuza akarudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anarudi anamwambia, inna banil mustaliqi qad mana'u zakata wa aradu an yaktuluni. Banil Mustaliq wamegoma kabisa kutoa zaka, hawataki. Lakini si kugoma kutoa zaka tu, wametaka kuniua. Hivi rajatu min nisfi tariq, nimerudi njiani, panga zimenolewa. Utasema wanataka kupigana na kikundi cha watu, kumbe niko mimi peke yangu tu. Yale maneno Mtume yalimuathiri kibinadamu, yalivyomuathiri akaona kuna haja ya kuwapiga Bani Mustaliq. Inakuwaje wakatae kutoa zaka wakati zaka ni ruknu min arkani lislam? Basi akawa anajiandaa kwenda kuwapiga, lakini kwa kuwa hali ndiyo hiyo, na inna baina yadai saa fitana kaqitai laili lmudhlimi alqaimu fiha khairun min almashi, akaona hapana, akamwita Khalid au Ali, na lile jeshi lilikuwa analipanga kiongozi awe Khalid ibn al-Walid, lakini alimwita Sayyidina Ali akamwambia, zimenifika habari kadha wa kadha wa kadha. Sasa cha kufanya, hebu nenda kwa Bani Mustaliq, kachunguze, kapeleleze, ni kweli hawautaki Uislamu. Lakini yeye anamtuma Ali. Bani Mustaliq wanakaa vikao, tumeambiwa mgeni anakuja kukusanya zaka, tumejiandaa, tuna habari amerudi njiani, nini tumekosea? Wazee wenye hikma mfano hawa wanajadili tufanye nini? Wakapata maamuzi, twende kwa Mtume tukamuulize, kasikia baya gani? Kwa nini katukasirikia? Kukasirikiwa na Mtume ni kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu. Wanajipanga juu ya hayo. Ali anakwenda anakuta watu wameswali, watu wanafanya hivi, wanaufurahia Uislamu. Mbona hawana hizi alama? Anarudi anampa habari. Banul Mustaliq nao wanafika kwa Mtume, waambia laqad balaghana anna rasulaka qad rajaa min nisfi tariqi, tuna habari mjumbe wako karudi njiani.
Na halitakuwa ili ila bighadhabin, kuna hasira uliyotukasirikia. Sasa nikhabarishe ya Rasulullah, nini sababu? Mtume akakusanya ya Saidina Ali, akayakusanya na ya hawa, akaona hapa kulikuwa na tatizo. Ndipo ilipoteremka ile aya ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Tazama Mwenyezi Mungu, watu wanaoongea nao kwanza na lugha aliyoitumia hapa, ya ayyuhalladhina amanu, ni lugha ya kirafiki, siyo ya ayyuhannas. Katupa heshima kwanza, enyi ambao mulioniamini mimi. Kwa kuwa mna imani, akaweka neno in. In ni ya sharti inayofidisha unadra wa kutokea. Kwa kuwa wewe ni muumini, na muumini siku zote anakuwa ala basira, yuko makini katika kufanya yake, yuko makini katika kuamua yake, yuko makini katika kila kitu. Lakini yawezekana kwa bahati mbaya ile ini ya pale litaklili alwuqu, ikitokea, sababu wewe ni muumini, tunaamini si rahisi kutokea jambo kama hili. Sasa injaakum fasiku, ikitokea kapenya penya fasik akaleta habari kwako, basi fatabayanu, fatabayanu, zifanyieni kitu kinachoitwa tabyini. Tabyini maana yake atathabutu min masdari lkhabari, ufanye uthibitisho na upembuzi kutoka katika chimbuko la hiyo taarifa, iwe unataka kuchukua hatua, iwe unataka kuisogeza mbele, iwe unataka kuifanyia chochote, fatabayana. Lakini baada ya kujiridhisha ukaona niitoe niipelekee sehemu nyingine, kuna kitu kingine kinaitwa riayatul amana, kuchunga uaminifu katika kuhamisha habari. Maana yake usizidishe wala usipunguze, hivyo hivyo. Kwa maana Alwalid angemwambia Mtume, nakaribia kufika, nimesikia sauti ya panga, nimehofu, nimekimbia. Lakini yeye alichokifanya, inna banil mustaliq qad mana'u zakata wa aradu an yaktuluni, wamegoma kutoa zaka na wametaka kuniua. Kasikia sauti ya panga. Kwa hiyo kuna riayatul amana, usizidishe, fatabayan. Lakini vile vile kuna kitu kinaitwa tajannubu shaiat. Leo yawezekana mtu kawasha simu yake kaona habari zimevumishwa tu, kujiepusha na ile kila wakala, eti kumesemekana hivi, nimesikia hivi. Kila ni matiyatul kadhib, kila nini? Kila ni katika fatabayan. Lakini hata ikifika hatua unataka kusema, basi chunga ile atharu nafsi. Kuna hata uslub. Unajua leo unaweza ukataka kufikisha habari ni sahihi, lakini mfumo wa kufikisha habari ukaleta taharuki, nalo hilo vile vile ni tatizo katika matatizo. Tunajiandaa kumpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye siku ya kuamkia mwezi wa 12, mwezi 12 ndio siku aliyezaliwa yeye. Ni nuru iliyokuja liikhraji nasi min adh-dhulumati ila nur. Miongoni mwa maana ya kujiandaa kumpokea Mtume ni kuyakubali Ikawa ndiyo tunayotembea nayo katika maisha yetu, ikawa ndiyo tunayoyafundisha kwa vizazi vyetu katika majumba yetu. Tuwazoeshe watoto wetu, wake zetu, familia zetu, waumini wetu, kuingiza katika nafsi zao mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuyaishi yale aliyoyaleta. Tukifanya hivyo, ndiyo kusoma maulidi kwenyewe, na sio ile siku ya tukio sallallahu alayhi aliyokuja nayo tukamwachia mwenyewe, tutakuwa tumekosea. Kwa haya chache tuliyowasilisha, tunamuomba Mwenyezi Mungu ayaingize katika nyoyo zetu, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kumpa maono Samaha Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Daktari Abubakari Ibn Zubairi Ali Bwana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu.